Huwezi kutania na mtu hapa na uanze kudivert watu. Watu walimshika mwenye shida. Watu wengine wana shida, ni wakusaidiwa wamuone Yesu. Sasa kama ningetupa huyu, hawa wamekuja kwa sababu ya ushuhuda wa huyu Lucy. Kama ningemtupa, hao wangeguswa kweli na hiyo injili?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hello? Yeah. Saidia watu kumuona Yesu. Wacha kusaidia watu kutoka kwa Yesu. Hata kama ana shida, mwache. Yesu atamsaidia huko mbele. Hata kama ulisikia alilala na nani, akakunywa pombe jana yake, leave that person. Si wewe unaokoa watu, ama ni wewe unaokoa watu? Wewe uko na damu yako hata iwezi okoa kunguni, wacha mtu. Si wewe unaokoa, si mimi naokoa. Zile mashida mko nazo, ningekuwa na veti watu na mashida, hata singeruhusu kuja hapa. Hata kama unajua ni malaya, wacha akuje na umalaya wake. Najua mtanipenda, lakini mimi sina shida. Unanipenda kwani mimi ni mrembo? Saidia watu kumuona Yesu. Sukuma mtu mwambie, saidia watu kumuona Yesu.
Saidia watu kumuona Yesu.
Hata kama ni wachafu, saidia watu kumuona Yesu.
Yes.
Mtu aseme amen.
Amen.
Wakatoboa shimo, wakamteremsha. Shida ya huyu mtu haikuwa ni ugonjwa. Hii ugonjwa ililetwa na kitu inaitwa dhambi. Yesu hakumwambia receive healing, alimwambia dhambi zako zimefanya nini? Na mtu akapona. Kuna watu wengine ugonjwa wao ni wa moyo. Bring them to Jesus. Bring them to Jesus.
Amen.
Don't be an obstacle in the kingdom of God. I said, don't be an obstacle. Let people be in the kingdom of God.
Amen.
Am I talking to somebody here?
Yes.
Wacha watu waje. Hata kama wamechapa, wacha waje.